Andre Mtine yuko na mashabiki wa Yanga, anawapa mikono, anafurahi nao pamoja kwa kile ambacho kimetokea, lakini hilo ni shangwe kubwa kwa mashabiki wa Yanga. Mnaona hapo wananchi wamefurahi kweli kweli, wananchi imekuwa ni raha kwao. Bwana, hili vibe sijawahi kukutana nalo, vibe ni kubwa, vibe ni kubwa sana. CEO Andre Mtine anapita kwa shabiki mmoja baada ya mwingine kumpa mkono. CEO, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Ni furaha.
Furaha sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ligi ilikuwaje? Japokuwa ligi haijaisha, mna michezo mitatu mkononi, lakini tayari mmeshakuwa mabingwa.
God is great. A lot of hard work from everyone. Everyone involved, and this is the result. Alhamdulillah. Yeah.
Unaambia nini mashabiki sasa wa Yanga?
Thank you for all the support, for all the dua. I always say it. And without them, it would be difficult, but they make our life easy. Yes.
Ukiwa ni mtendaji mkuu kwa maana ya CEO, bila shaka umepata kazi sasa ya kufanya kwa msimu unaokuja.
Yeah, it's a challenge. We have set very high standards. It's a challenge. But inshallah.
Kila la heri na hongera sana.
Asante sana.
Mtendaji mkuu wa Yanga Sports Club Andre Mtine, umemsikia hapo. Bwana, leo ni furaha. Tunajaribu hapa kuzungumza na wananchi ambao tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, watuambie wanajisikiaje baada ya kutoa ubingwa huu mara tatu mfululizo 2023 hii 2024 ndio imekamilisha sasa ile mzunguko wa mara tatu mfululizo. Amani imetawala kwa wananchi. Furaha imekuwa ni kubwa kwa wanayanga.